Hatua ya tatu ni distribution ya huduma au service unayoitoa. Ili marketing process ikamilike kwenye biashara yako, lazima uhakikishe mteja anaweza kupata huduma unayoitoa. Huwezi tu ukaishia kila siku unatangaza na huduma hii au natoa huduma hii, umeiandaa, baadaye ukatoa thamani yake, hii ukiitumia ina value hii na thamani hii, itabadilisha hapa, itaongeza hiki, alafu hakuna logistics, hakuna miundombinu ya mteja kuweza kupata hiyo huduma unayoifanya. Lazima kwenye biashara yako uandae mipango ambayo itamwezesha kimiundombinu aidha kumfikia au kupata huduma na product mteja wako. Kwa hiyo hapo lazima utengeneze mazingira kama atafata, kama utapelekea, lakini unaangalia pia namna gani ambayo itakuwa rahisi zaidi. Hapa lazima mteja awe kipaumbele kwenye namna gani anapata. Kwenye traditional ways zile za kizamani, unafungua duka unasubiri mteja aje, hiyo ni ya kizamani. Sasa hivi unaangalia namna gani mteja ataweza kupata. Kama wateja wako wengi ni watu wanaokaa maofisini, kwa it means utaweza kulocate eneo lako ambalo ni karibu na wao, ambapo wakitoka maofisini watapitia kabla hawajarudi nyumbani. Lakini kama unajua wateja wako wengi ni wa nyumbani, usilazimishe mpaka waje ofisini kwako. Make sure unatengeneza mazingira ambayo wao wataipata huduma wakiwa nyumbani. Lakini pia kama ni digital product, hakikisha watu wanaweza kuidownload, watu wanaweza kuipata kiurahisi zaidi kuliko kuanza kuleta mzunguko mrefu wa namna gani anaweza kupata hiyo product yako.